Akizungumza mjini Kisii, kiongozi wa vijana eneo hilo Douglas Ogar alikiri kwamba uamuzi wa kuunga mkono ripoti hiyo ilikuwa ni kwa vile ripoti hiyo ilikuwa na malengo ya kuimarisha maisha ya vijana kwa kuyakimu maslahi yao.
Especially for the youth, it has very mature points that will assist them. The first issue I'll talk about is the open government contracting process. This will enable the youths to seek and apply for tenders equitably across the country. We are talking about the establishment of an incubation center to enrich young people of information about opportunities. We are talking about capital, the 3 C's, counseling, the 3 C's, and contracts.
Ogar aliendelea kuwa mpango huo ulikuwa wa usawa na ungeendelea kuwafaidi kizazi kijacho.
So our analysis on this BBI report is that this is a fair report. This is a fair report that will bequeath a better society to the future generation. We support the report and we urge other Kenyans to read the report.
Hali kadhalika, Dennis Mosoti mkaazi aliwasihi Wakenya kusoma mradi huo ili waweze kuelewa yaliyokuwa humo ndani.
We also want to urge the Kenyans to go and peruse or to read the report of the BBI so that they can get exactly what the report of the BBI is talking about.
Kijana mwingine anayetambulika kama Willis Obegi alisema kwamba ripoti iliyoandaliwa na jopo kazi la mpango huo wa maridhiano ulikuwa na mengi mazuri na ya kuwafaa vijana.
I once also want to talk about what the report of the BBI said about the 7-year, for 7-year tax holiday. I also want to talk about the 4-year waiver of help and repayment after the employment.